Ukanyibwe ombe Isietu wa mwikulu. Ukanyibwe ombe wangine tuli mukanyibwe manga lumbaka walu itanga lumbaka lwetu wala tuba lutaki lwa kwila mbele yetu tuli na lutaki lwa mwatilicho wayele echo numbutwe netu watushika mwene ombe twalushekenene obobo olwelele elela bose bakolola mabo olumbaka lwitangila ube uli bange bachunju ila ba oswa ebona bangu bawatilichi lumbaka lungi lusuku batange witakana Yesu tuwatiliche betu bashikala ilonga bwetu bulamu lumbaka lumu lusuku ne tubange tubete binu bilunule yano twashekene na yula ichanga yengwe kambo ino ya bulamu mwene ombe watilicha obe mambi wa unjibwa lumbaka lwa liche na bechu tukangule matu tungwe nao tuchebeleche machi matu eke lumbaka tungwe yobe ino byangire Yesu Kristo tumwami twauna. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mkufunzi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo, tufungue Biblia zetu tusome kwenye kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 11. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye waletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Amen. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, tunaomba ulibariki ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Muda kama huu sio muda wa furaha, ni muda wa huzuni. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ana huzuni kwa ajili ya mama yetu huyu mpendwa ambaye ametuacha. Na kama andiko lilivyosema, linasema kwamba kila adhabu wakati wake sio kitu cha furaha, bali ni kitu cha huzuni. Amen. Kwa maana hii tutasema aina mbili za huzuni, aina mbili za huzuni. Na tunasoma waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10 unasema hivi: maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isiyo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Amen. Hapa tunaona aina mbili za huzuni. Ile iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu isiyo na majuto. Amen. Kwa hiyo neno letu la leo tunataka kusema huzuni iliyo na faida mbele za Mungu. Huzuni iliyo na faida mbele za Mungu. Na tayari maandiko imeshatuonyesha kwamba huzuni iliyo na faida ni ile iliyo kwa jinsi ya Mungu, maana hii inaleta toba isiyo na majuto. Amen. Hii ndio huzuni iliyo na faida. Wakati tunakusanyika hapa kwa ajili ya mama yetu mpendwa ambaye ametuacha, kila mtu anahuzunika, na tujue kwamba njia hii ni adhabu ambayo tumepata kutoka kwa Mungu. Kwa maana maandiko nasema hivi, ukisoma Warumi sura ya 6 mstari wa 23 nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Sema amen.